Hii leo na huduma kukosa kutolewa na wadau katika sekta ya uchukuzi humu nchini kutokana na sheria ambazo zimeanza kutekelezwa leo rasmi au zimekuwepo lakini zimeanza kutekelezwa leo rasmi na mijeledi kuelekezwa, ambapo inakadiriwa kwamba takriban watu 2000 wametiwa nguvuni wale ambao walipatikana kukiuka sheria za barabarani. Swala hili ndilo linatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo tunataka kuangalia hii sheria. Uliona awali nimesita kidogo kuambatana na utekelezaji wa sheria hizi kwa sababu si eti ni sheria ambazo zimebuniwa leo, zimekuwepo tangu mwaka 2003, lakini tukaelezwa kwamba zinaanza kutekelezwa leo. Ni lini zilianza kutekelezwa? Ni lini ziliacha kuwa sheria hivi kwamba tuseme kwamba zinaanza kutekelezwa hii leo? Ni swala ambalo linatupambia sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza wewe binafsi, unadhani sheria zinapokosa kutekelezwa, kosa ni la nani? Je, wakati ambapo sheria zinakosa kutekelezwa, kosa ni la nani? Tuelekeze kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNews, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Huenda kukapatikana matunda jioni hii, kwani baada ya mkutano ambao umefanyika mchana mzima na kuleta pamoja wadau katika sekta ya uchukuzi, wamekubaliana kwamba wausitishe mgomo huu ambao umekuwa ukiendelea, hivi kwamba huenda kesho hutapata tabu kama ile ambayo umeipata hii leo. Lakini kwanza tupate vidokezo.
We are doing this because collectively all of us must agree. Sasa, let us now go back to order, because the way we have been operating is untenable. We can't continue this way.
Shughuli za uchukuzi wa umma kote nchini zimetatizika huku wachache waliotii sheria za mishuki wakiongeza nauli. Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri amesema maghala ya NCPB yatakuwa na nafasi ya kutosha ya kuhifadhi mahindi msimu huu. Na kwenye suala nyeti hii leo ni miaka 14 tangu kuzinduliwa kwa sheria za mishuki. Ziliacha kutekelezwa lini? Na mtazamaji, bila shaka imekuwa ni siku ndefu kwa abiria humu nchini. Najua wengi wenu huenda mmelazimika kutembea masafa marefu kufika maeneo yenu ya kazi. Wengine mmekosa kufika kazini kwa sababu ya kukosa huduma za usafiri. Wengine wamebidi kutumia pesa nyingi sana. Kuna mama mmoja ambaye alitumia shilingi 500 kubebwa na bodaboda kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ni hali ambayo imeshuhudiwa humu nchini, lakini muda mfupi uliopita kabla ya kuanza kipindi hiki nimezungumza na wadau katika sekta hii ambao wamesema kumekuwepo na mkutano wa mchana mzima ambao umeleta pamoja wadau katika sekta ya uchukuzi, na wameafikiana kwamba wasitishe mgomo huu na suluhu kupatikana au kutafutwa. Tunajua kwamba waziri wa uchukuzi amebuni jopo ambalo limepewa siku 60 kuangalia, kutathmini hali ilivyo katika sekta ya uchukuzi na kupata suluhu na kuhusu sheria na jinsi ambavyo zinastahili kutekelezwa. Katika kutathmini swala hili tuko naye Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nyeri atuarifu na hali ilivyo katika maeneo hayo. Tutakuwa tukiungana naye muda usio kwa mrefu. Tuko naye Jeff Kirui ambaye yuko katika kituo cha treni humu nchini. Tunajua hata idadi ya treni ambazo zimekuwa zikiwasafirisha abiria zimeongezwa baada ya kuwepo msongamano mkubwa, ambapo tulikuwa tumeelezwa kwamba kuanzia mwendo wa asubuhi hadi mwendo wa saa 4 takriban abiria 16,000 walikuwa wamesafirishwa kupitia treni za humu nchini. Atatueleza hali iko vipi kutoka maeneo hayo. Katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi tuko naye wakili Danstan Omari ambaye atatueleza sheria hizi zinasemaje. Kuna wale ambao wamesema kwamba sheria hizi ziliacha kutekelezwa, mahakama ilizibatili, lakini kuna wale ambao wanasema sheria hizo bado zipo. Tunakuuliza wewe binafsi, je, wakati sheria zinakiukwa wakulaumiwa ni nani? Nani anayestahili kulaumiwa wakati ambapo sheria zinakosa kutekelezwa? Tuelekeze kauli zako, tutakuwa tukizijadili muda usiokuwa mrefu. Karibu sana mtazamaji, tupate taarifa kuu kuambatana na swala hili, lakini kwanza tupate vidokezo.
Naam, katika kuangazia taarifa hizi mtazamaji, tuende moja kwa moja kwa Jeff Kirui atufungulie taarifa za hii leo, atueleze hali iko vipi katika kituo cha treni humo nchini. Tunajua idadi ya safari za treni zimeongezwa hii leo kutokana na msongamano ambao umekuwepo humo nchini na wengi kukosa huduma za usafiri. Jeff Kirui, hali iko vipi kwa sasa hivi katika kituo cha treni humo nchini?
Naam, asante sana Zubeida. Kama unavyojua ni wakati wa jioni ambapo saizi shamra shamra za kuelekea nyumbani kutoka kazini, na hapa ni kituo cha Railways hapa jijini Nairobi, kituo cha reli cha Railways, na hapa kuna gari moshi ama magari moshi mawili na moja linaelekea Ruiru, kuna lile ambalo linaelekea upande wa Embakasi. Upande wa kulia kwangu, hawa ni wasafiri ambao wanaelekea upande wa Ruiru, na kama unavyoona ndani ni kwamba watu wamepakana kule ndani, watu wamejaajaa. Kuna wale ambao wamepata nafasi ya kupata kuingia ama kupanda kwenye gari moshi hilo, lakini kuna wale bado ambao wanajaribu bahati tu kuona, wanaona kama wanaweza kujipenyeza pale ndani, na tuweze kuzungumza nao tujue wale ambao walibahatika kujipenyeza kule ndani walifika hapa mwendo wa saa ngapi na wanatarajia kutoka mwendo wa saa ngapi. Manake usimamizi wa kituo hiki wamesema kwamba gari hili la moshi litaweza kuondoka hapa mwendo wa saa 12 na dakika 20. Kumbuka kwamba awali ilikuwa imeratibiwa kuondoka mwendo wa saa 11 na dakika 40, lakini limeweza kuchelewa kwa dakika takriban 40 hivi. Na labda tu niweze kuzungumza na mmoja. Hujambo mama, labda uweze kutueleza jina, unaelekea wapi na ulifika hapa mwendo wa saa ngapi?
Kwa majina naitwa Halima Omari na nilifika hapa mwendo wa saa 9 mpaka saa hizi sijaondoka.
Unaelekea upande gani?
Naelekea upande wa Umoja. Umoja One.
Unaelekea upande Umoja. Naam, Zubeida, huyu ni mmoja ambaye aliweza kufika hapa mwendo wa saa 9 mchana, angalau tu aweze kupata nafasi na kuelezea hali ilivyo hapa jijini Nairobi, watu wakihofia kwamba huenda wakakosa usafiri kuelekea manyumbani. Na kuna ndugu mmoja pia hapa, aweze utatueleza jina, ulifika hapa mwendo wa saa ngapi na unaelekea upande wa gani haswa?
Naenda upande wa huko Githurai. Hapa nilikuja kama saa 9:30, hata gari imesikia imechelewa. Saa hata sijui tutafika nyumbani saa ngapi bwana. Hii maneno imezidi.
Na labda aweze kutueleza, umesema umefika hapa unaelekea upande wa Githurai. Kutoka Githurai una uhakika kwamba utapata usafiri kutoka Githurai hadi kule unakoenda nyumbani?
Nitatafuta pengine pikipiki nikikuwa kutakuwa giza imekuwa mingi, lakini sasa sijui kama watachelewa sana. Hata pikipiki unaweza pia wanaongeza bei bado.
Asubuhi uliweza kufikaje hapa?
Asubuhi tu nilikuja na hii shida kama hii tu bado.
Ulitembea, ulipanda, ulipata nafasi angalau kupata matatu, pikipiki?
Nilienda huko Githurai nikakuta hakuna hata matatu, nikakuja sasa kwa stage nikagojea, lakini hata nilistruggle sana kupata hii kuingia kwanza. Ilikuwa struggle sana.
Hapo kesho utarejea tena jijini kazi kama kawaida?
Kama kesho mimi naona siwezi kuja na hii kishida hii. Lazima nilale kidogo. Siwezi kuja haki.
Na Zubeida, ndio hivyo hali. Watu wanasema kwamba asubuhi walirauka mapema sana, wanasema kwamba waende kupumzisha miguu zao kufuatia kutembea kutoka pande za Githurai hadi hapa jijini Nairobi. Naona pia kuna ndugu hapa wamekazana hapa ndani. Naam, jambo ndugu, unaitwa nani na unaelekea upande gani?
Naitwa Ngige, anaelekea Mwiki. Tumekaa hapa muda mrefu sana tukisubiria nini gari ianze safari.
Labda ulifika mwendo wa saa ngapi?
Saa 9 nilikuwa nimefika hapa. Na bado nasubiria, bado hatujaenda hadi saa 12:30.
Labda wito wako kwa serikali kuhusiana na uhaba wa matatu ambazo tumeziona leo?
Mimi ningeuliza Matiang'i atoe hiyo sheria tuendelee na ile tulikuwa ya kawaida.
Lakini watu wanaweza sema kwamba sheria hizo ziko hapo kwa minajili ya kusaidia wananchi kuhusiana na utovu wa nidhamu barabarani. Sijui wewe maoni yako ni lipi kuhusiana na hilo?
Mimi naona sisi tunateseka zaidi juu tunalipishwa fare bei ya juu sana. Sasa sioni sheria kama itatusaidia. Tunaumia.
Asubuhi ulitoka Mwiki mwendo wa saa ngapi na ulilipishwa nauli ya shilingi ngapi?
Nilitoka saa 1 na nililipa 200. Kutoka Mwiki hadi town.
Naam, Zubeida, ndivyo hali ilivyo hapa katika kituo hiki cha Railways hapa jijini Nairobi. Kuna wale labda wamekosa nafasi kuingia mle ndani. Sijui nyinyi mnasubiri ama mmekosa nafasi ama mnatarajia lipi?
Tumesubiri tuone kama tutapata nafasi, ingawa nafasi hakuna, imebidi tutulie tuone at least ikisonga kama tutapata kwa kujishikilia tuende nyumbani.
Nauli ushalipa tayari?
Nishalipa, hata niko na ticket kwa mfuko.
Ticket, wewe unaelekea upande gani na umelipa shilingi ngapi?
Naelekea upande wa Githurai, nalipa shilingi, railways inalipishaga 40 bob. Lakini kuenda huko saa hii hata magari yenyewe hakuna, na ukipata inalipisha 200.
Na nauli ya reli umelipisha shilingi ngapi?
40.
40. Naam, Zubeida, ndivyo hali kama awali waziri wa uchukuzi Macharia alikuwa amesema kwamba nauli kutoka hapa jijini Nairobi na vitongoji vyake itakuwa imepunguzwa kwa 10%, hivyo kumaanisha kwamba iwapo ulikuwa unalipa awali shilingi 50 basi utalipa shilingi 45 ama shilingi 40. Na baadhi ya watu wanatarajia kwamba uhaba wa matatu utaweza kushughulikiwa ili hapo kesho waweze kurejea shughuli zao za kawaida kama kawaida. Na hapa ndani Zubeida, watu wamepakana, wamejaajaa sana wapate nafasi. Naona kuna mrembo pale pia amejipenyeza. Labda uweze kutueleza jina yako, umefika hapa mwendo wa saa ngapi na unatarajia kuondoka hapa saa ngapi?
Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Matara. Nilifika hapa mwendo wa saa 10 mpaka saa hizi nangojea. Yeah, hii ni shida kubwa sana.
Nauli umelipa shilingi ngapi?
Nimelipa shilingi 40.
40.
Yeah.
Unaelekea upande gani?
Naelekea upande wa Dandora.
Dandora.
Yeah.
Naam, Zubeida, ndivyo hali ilivyo. Kutoka hapa tutaweza kuelekea kwenye kituo cha mabasi kuweza kubaini haswa hali ilivyo katika sehemu hiyo. Kumbuka kwamba baadhi ya maeneo walikuwa wameripoti kwamba nauli imeongezeka maradufu kupita kiwango cha kawaida. Na kutoka hapo Zubeida, anarejesha kwako tuweze kubaini hali ilivyo kwenye kituo ama wasafiri ambao usafiri wa reli hawezi kufika maeneo yao, tubaini haswa hali ya matatu, mabasi iko vipi. Zubeida.
Naam, shukran sana Jeff Kirui ukiwa pale katika kituo kikuu cha treni humu nchini. Shukran sana kwa kutuarifu na kinachoendelea. Unaona abiria bado wanaabiri treni kuelekea sehemu mbalimbali za jiji la Nairobi na vitongoji vyake. Tunakumbuka jinsi ambavyo Kirui ametaja kwamba waziri wa uchukuzi aliamrisha kwamba nauli ipunguzwe kwa 10% kwa wale ambao wanatumia treni ili kuwaondolea mzigo ambao wamekumbana nao hii leo kutokana na kuongezwa kwa nauli katika sehemu mbalimbali. Sasa hivi tuvuke tuelekee katika kaunti ya Nyeri tupate kuwasiliana na Ibrahim Karanja, mwanahabari wetu katika sehemu hizo, atuarifu na hali iko vipi, kwa sababu Ibrahim, kuna uwezekano kwamba matatu huenda yakarejea ama shughuli za usafiri wa kawaida huenda zikarejea muda usiokuwa mrefu, kwa sababu wameafikiana kwamba shughuli hizo zirejelewe. Hali iko vipi katika kaunti ya Nyeri?
Naam, Zubeida, katika kaunti hii ya Nyeri hali bado iko kama ilivyokuwa asubuhi. Manake magari ama magari haya ya uchukuzi haswa matatu bado hayajarejea kwa wingi barabarani, japo kuwa magari yenyewe yamerejea. Lakini Zubeida, hapo awali yapata dakika 30 hivi zilizopita tulikuwa naye kamishna wa kaunti hii Frederick Sisha ambaye alisema kwamba operesheni hii ya barabara itakuwa ikiendelea hata usiku. Kwa hiyo iwapo kuna magari ambayo yatakuwa yanafikiria kwamba yanaweza kurejea barabarani usiku, manake maafisa wa usalama ama maafisa ambao wanahusika na shughuli hii watakuwa wameondoka barabarani, basi kamishna wa kaunti hapa anasema kwamba operesheni yenyewe itakuwa ikiendelea. Shughuli za usafiri zimekuwa zimetatizika hapa katika kaunti ya Nyeri katika muda ama katika siku nzima, manake magari yaliyokuwa barabarani yalikuwa machache sana, watu wakilazimika kwa wakati mmoja kusafiri na bodaboda ambao pia waliweza kushikwa. Na Zubeida, takwimu ambazo tumepatiwa na kamishna wa kaunti Frederick Sisha yapata dakika 30 zilizopita ni kwamba leo hii katika msako ulioanza leo hii wameweza kukamata magari 118 na pia pikipiki 82 ambazo zilikamatwa kwa kuvunja sheria za barabara. Watu 188 pia wamekamatwa na kufikishwa mahakamani. Nirejelee tu takwimu zenyewe manake inasema kwamba magari 118 yaliweza kukamatwa, pikipiki 82 na watu 188 ambao waliweza kufikishwa mahakamani katika mahakama tofauti hapa katika kaunti ya Nyeri. Kumbuka kwamba kaunti ya Nyeri ina mahakama tano. Kwa hiyo ile mahakama kuu ya hapa jijini Nyeri Iliweza kuwasili watu 67 waliweza kuwasilishwa, huku wengine wakipelekwa katika mahakama ya Nanyuki, mahakama ya Othaya, mahakama ya Karatina na pia mahakama ya Mukurweini. Inasemekana kwamba kosa kubwa kabisa ambalo hawa ambao wameshikwa kama wamevunja sheria za barabara, kosa kubwa zaidi ambao walikuwa nazo ni abiria ambao walishikwa kwamba hawakuwa wamefunga zile mishipi ama mikanda, na pia kuna madereva ambao walishikwa kwa kuendesha magari mabovu. Kuna waendeshaji wa bodaboda ambao walishikwa kwa kukosa kuvaa zile kofia za usalama ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo helmets, na pia kuna ambao walishikwa kwa kuwa pikipiki zao hazikuwa na bima, Zubeida. Kwa hiyo ni jambo ambalo limehusisha ama limewashika watu wengi kuanzia madereva hadi kuelekea kwa abiria na pia waendesha bodaboda. Kwa wakati mmoja pia kamishna wa kaunti hii Frederick Shisia akitueleza kwamba magari ambayo yatashikwa hawatabaki tu kumshtaki dereva bali pia watamtafuta mwenye gari ili kuhakikisha kwamba sheria zimefuatwa. Kwa hiyo kwa sasa hapa katika kaunti ya Nyeri, Zubeida, mambo yanakuwa yakirejelea kama kawaida, ingawa magari bado hayapo. Ukiangalia barabarani unaona tu ni magari ya kibinafsi ambayo yapo, manake magari ya uchukuzi ya umma bado hayajarejea kwa wingi. Bila shaka hili linatokana na hilo swala ama hilo hakikisho la kamishna wa kaunti hii Frederick Shisia kwamba operesheni itaendelea usiku yote, kwamba kesho pia tunatarajia operesheni hii iendelee zaidi, na kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa anavunja sheria hizi atakuwa anakamatwa na kupelekwa mahakamani. Pia nauli iliweza kuongezeka maradufu. Hapo awali tuliona kwamba wasafiri kutoka eneo hili la Nyeri kuelekea mjini Nairobi walikuwa wakilipa shilingi 500 kwa safari ambayo kwa kawaida wamekuwa wakilipa shilingi 350. Kwa hiyo nauli imeongezeka, imeweza kuwaathiri wasafiri hapa, na pia wana bodaboda pia wamekuwa wakilalama kwamba wameweza kukamatwa na makosa kidogo kidogo ambayo imekuwa ikiendelea hapa. Kwa hiyo ndio mambo ilivyokuwa hapa Zubeida, ni takwimu tu ambazo tumepata kutokana na msako wa leo uliokuwa ukiendelea hapa mjini Nyeri na katika kaunti hii nzima, Zubeida.
Naam, shukran sana Ibrahim Karanja ukiwa katika kaunti ya Nyeri. Tutakuwa tukiwasiliana nawe baadaye utuarifu na mengi zaidi. Mtazamaji, sijui wewe umeathirika ukiwa maeneo gani? Je, umeweza kufika maeneo ambayo ulikuwa ukielekea? Tutakuwa tukizungumza na wadau katika sekta hii muda usio kwa mrefu. Pia tuko naye wakili studioni na tutakuwa tukiungana na wanahabari wetu pindi tunapowapata kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Wewe binafsi unadhani sheria inapokosa kutekelezwa ni kosa la nani? Tuelekeze kauli zako. Pia unaweza kutueleza umeathirika ukiwa maeneo gani? Tutakuwa tukizungumza na wengine muda usio kwa mrefu, muda usiende mbali.